Habari, karibu tena katika chaneli yangu, na leo nitakwenda kuzungumzia ni muda gani mara baada ya mtu kufanya tendo la ndoa anaweza akagundua kwamba ni mjamzito. Lakini kabla tujaendelea mada hii, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na mada yoyote ambayo nitaiweka kwenye chaneli hii. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako kuhusu mada mbalimbali ambayo ungependelea tuzidiskasi ambazo zinahusu afya. Na kama nilivyokwisha kusema awali kwamba leo tutakwenda kuchambua ni muda gani mara baada ya mama kupata ujauzito anaweza akagundua sasa kwamba yeye mara baada ya kufanya tendo la ndoa anaweza kugundua sasa kwamba yeye tayari ni mjamzito. Na inachukua muda mrefu sana toka mama anapopata ujauzito mpaka kwenda kugundua kwamba yeye ni mjamzito kwa kufanya vipimo. Na hii inatokana na kwamba mara baada ya mbegu ya kike na kiume kukutana, zipo hatua mbalimbali ambayo inapitia mpaka kufikia kwamba huyu mama aweze kujigundua, na anajigundua kwamba ni mjamzito kwa kufanya kipimo ambacho kinagundua homoni ambazo zimezalishwa. Na pale ambapo mbegu ya kike na kiume zinakutana, zinakwenda kutengeneza structure mbalimbali ambazo baadaye zinakuja kutengeneza structure ambayo inaitwa syncytial trophoblast. Trophoblastic cells zipo za aina nyingi, za aina mbili, zipo cytotrophoblast na syncytial trophoblast. Kwa hiyo hii syncytial trophoblast ndio ambayo inazalisha ile homoni ambayo tunaigundua kwenye mkojo, ambayo homoni yenyewe ni homoni ambayo tunaita HCG, ambayo kirefu chake ni Human Chorionic Gonadotrophin. Na mama mara baada ya kupata ujauzito inachukua takribani siku 8 mpaka siku 11 ndipo ambapo hii structure inayoitwa syncytial trophoblast inakuwa imekwisha kutengenezwa. Na huyu mama atakapokuwa anafanya kipimo cha mimba, ni tayari kwamba hii syncytial trophoblast itakuwa inazalisha zile homoni ya hiyo homoni ya human chorionic gonadotrophin ama HCG. Kwa hiyo atakwenda kugundua kwamba yeye ni mjamzito kwa kupima kipimo cha mkojo cha mimba cha mkojo ambacho tunakiita UPT. Kwa hiyo atajigundua kuanzia siku ya 8 mpaka ya 11. Kama amewahi sana siku ya 8, kama kidogo imechelewa kugundulika ni kuanzia siku ya 11 kwenda mbele. Kwa hiyo hapa ndipo mama ambapo anaweza akafanya kipimo cha mimba cha kwa kutumia mkojo akagundua. Lakini lipo swali jingine, je,